Nikushukuru sana bwana, lakini hapa kuna mtaalamu mwingine naye anataka kutoa maoni yake, na tunasema kwamba maoni ya mtu yanaheshimiwa kwa sababu kila mtu anazungumza soka na anazungumza kulingana na jinsi ambavyo anavyoona yeye kwa upande wake. Na sasa tuangalie kule mzee wangu, ili na wewe tukusikie maoni yako unasemaje kuhusiana na mada hii.
Sawa. Asante kwa jina, naitwa Kiroba Live, niko live hapa, niko na ndugu zangu tunajadili mpira. Lakini ndugu mtangazaji, umekuja hapa kwa hisia kubwa. Kuna wengine mpaka mwili unatusisimka hivi. Lakini wachangiaji ni wengi na kila mtu ana fikra zake. Wengi wamechangia vizuri, wengi wamechangia kwa maono yao. Leo hii mnazungumzia kati ya Waziri Junior pamoja na Mzize. Sasa hivi vitu vinashangaza, kila mtu huwa anategemea jinsi anavyomfahamu mchezaji. Waziri Junior ukitafuta Azam FC ndio Kipre Tchetche. Yaani Tanzania hii hapa ninakuelekeza kutoka kwa yule tulemchukuaga, unamuona yule nani yule. Huyu nani huyu? Fullback kutoka Azam.
Wewe kwa timu gani?
Niko live. Ndio maana nilisema hivi kwa sababu gani? Wachangiaji waliopo. Ndugu zangu, kuna watu wanajidanganya. Waziri Junior ndio mchezaji ambaye anatoka Azam, ana professional kubwa katika kuchangia katika performance ya Azam. Kwa hiyo yani leo Medi Morocco Mwenyezi Mungu amemjalia kwa jicho la pili, ameweza kumuona Mzize. Leo akamuona Waziri Junior. Mpira sasa hivi unakimbia one place from another. One place to another. Hivyo tuko live. Sasa leo hii katika ligi ya Tanzania na ubora tuliokuwa nao Simba na Yanga. Leo unasikia kuna mchezaji kama Mzize ana ofa kubwa ya usajili. Ina maana wanamwangalia matumizi yake anapokuwepo kati, anakupa matumizi gani. Ndio leo Medi Morocco ameweza kumuona Mzize katika ile nafasi ya Samatta. Na huko alipokuwepo Msuva, leo amesema yuko mtoto mdogo anaitwa Waziri Junior. Ina maana ana uwezo wa kutupa kitu ambacho mpira wa leo umebadilika sana. Ndio maana kuna kipindi lazima tukubaliane kwamba soka imebadilika na mtu akipewa nafasi anafanya. Sasa leo mtu anaambiwa Waziri Junior huyu hapa, Mzize huyu hapa, anasema oh, huyu hamna kitu, huyu hajui lolote, huyo kazeeka, huyo dereva bodaboda. Wewe unakuhusu nini na watoto wangapi? Kwa hiyo tukirudi kwenye uhalisia wa mpira, ndio maana mzee wangu hapa alichangia kwenye hichi kijiwe. Alizungumzia mambo ya English language and English course. English language is the meaning, the success in the speech. But in English language ni ile answer sheet ya kuandika. Yaani mpira unahitaji matokeo, unahitaji maelezo. Na ndio maana Samatta kwa heshima aliyocheza katika nchi hii na mpaka kuwa kapteni wa timu ya taifa amefanya makubwa sana, lakini ushirikiano wa Samatta na Msuva umetupa ushirikiano mkubwa. Leo anamuuliza mtu, unamuona Waziri Junior, unamuona Mzize amefanya nini wakati timu ya taifa ikiwa Zambia? National team, timu ya taifa ikiwa Zambia. Unaona kina Mzize wanapoperform. Leo kamwangalie Mzize, nenda kachukue clip za Yanga. Nenda kamwangalie Clement Mzize. Clement Mzize ni center forward namba 9. Yanga alitoka Festoni Kalala Mayele akawa Mzize na Musonda. Na Musonda alikuwa anatamani aondoke Mayele abaki yeye, lakini ubora wa Mzize umemuonyesha kuwepo Yanga mpaka leo. Ina maana hata sisi katika taifa hili, kwa sababu Mzize ni Mtanzania, ni kijana wetu, umri mdogo, mtoto anatakata. Kwa nini asiende kutupa matokeo kutoka kwa timu ya taifa? Leo unapokwenda kumwangalia Waziri Junior, kila mtu anamuona. Unaweza kumwambia mtu Waziri Junior anacheza timu gani na ajui. Namuuliza anacheza position gani, hajui. Waziri Junior namwangalia kama mtu anaitwa Kipre Tchetche, shehe wangu. Wachezaji wengi kina Pascal Sergio wao wamekuja Simba. Kina Lesto Dodinyoni wamekuja Simba. Baba Leste yule pale Shomari Kasom Kapombe kaja Simba. Prince Dube ameenda Yanga. Mudathir Yasini. Yaya, nenda kamtafute Sure Boy, kamuulize Kipre Junior alivyokuja wakati nyie mpo au anafanya nini. Kwa hiyo mimi kuanzia leo, yani nashukuru timu yetu ya taifa kuona jicho la pili kumtazama Mzize na Kipre Junior. Naamini tunafika mbali bila mawazo ya kusema tuna Samatta au hatuna Msuva. Kwa hiyo mimi naipongeza timu ya taifa kwa uhitaji wake walioita. Ukuta uko vizuri, wa Tanzania wafundishwe. Pale Shabalala yupo, Ali Salim yupo. Bwana, Yanga kuna wachezaji zaidi ya 7 wanakuambia wapo. Ukuta uko vizuri, mbele nani anaweka? Sasa mbele kama Dube yupo, haya Mtanzania. Mzize nani Max yupo, Mtanzania. Aziz Ki Mtanzania. Pacome Mtanzania. Chama Mtanzania.
Barua Mtanzania, hapa kuna Barua, hapa kuna Mzize, hapa kuna Kipre Junior. Mungu wangu, Mungu tupeleke mbali vipi.
Kipre Junior kashaondoka bwana. Shukrani lakini.
Mtangazaji, hapa kuna watu wanahisia, unapowauliza wanaangalia hii timu ilivyoitwa. Hapa kuna Barua, hapa kuna Clement Mzize, hapa kuna nani, kuna nani, Waziri Junior. Kwa hiyo tunaamini, yani sisi ambao ni washabiki, lakini tuna timu zetu. Mimi ni Simba Sports ni ngoi, lakini nilipoona Lisali mko golini nikajua kiharibiki kitu. Nikamwangalia Shabalala Zimbwe Junior miaka 100, Mwenyezi Mungu amlinde. Yanga wamekomba hadi 7 huko wote pale ukuta wao sio wanaojua. Mbele kuna Mzize, mbele kuna Barua, Yanga wanamtolea macho. Hapo kuna Waziri Junior kwa Azam FC. Kwa hiyo mimi na imani tutafika mbali bila Samatta na bila Msuva. Kila kitu kina wakati. Kwa hiyo kila mtu atapofika wakati wake tumpe nafasi. Msuva amefanya mambo makubwa sana nchi hii. Samatta amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi. Lakini sehemu alipokuwa anatumika kulikuwa kuna nguvu gani? Mpira sasa hivi ni football, inachezeka na inaeleweka. Wachezaji wawili wanaweza kubadilisha matokeo uwanjani. Azam ameadhibiwa juzi hapo kwenye kombe la nani la washindi. Ameadhibiwa, lakini wachezaji walioadhibu ni wawili. Yule aliyevaa jezi namba 19 na yule mtu aliyevaa jezi namba 27 kapiga kamba ya kwanza, ya pili, yani one place to another, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pasi nafika. Wewe jiulize, Mungu anakujalia Barua yuko kati. Hapa kuna Clement Mzize, huku pembeni watayarisha watakojoa dagaa, hapa kuna Kedo, kuna Waziri Junior, huku pembeni mwangalie mtu. Kwa hiyo unakuta soka imebadilika, kuna mambo makubwa tu yanakuja. Yaani chupa limejaa semosi, yaani chupa limejaa chai, gharama ni vitafunio.
Nikushukuru sana bwana, tumpe nafasi mtu wa mwisho hapa kwa sababu muda nao umekuwa muda umeenda. Tumalize na wa mwisho tusikie naye maoni yake. Sogea hivi kidogo tusikie maoni yake. Wakati tunazungumza huko tunaangalia kamera kule ili yule ambaye anatutazama aweze kututazama vizuri kabisa. Hebu tuambie na wewe kwa kumalizia maoni.
UBA TV, excellence is our signature.